Mimi kwa majina naitwa Deo Senya. Leo tumekutana hapa Raha Square kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali ambazo wafanyabiashara wamekuwa wakizilalamikia kuhusu jeshi la polisi kuzuia na kukamata mizigo. Sisi wafanyabiashara na wafanyabiashara wengi hawazuii polisi kufanya kazi yao, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila mamlaka ina mipaka yake. Kitu ambacho wafanyabiashara wanakilalamikia ni kwamba jeshi la polisi linatakiwa kuhakikisha kwamba linasimamia na kuhakiki kama mizigo ni halali. Kama ni halali inaachia, inaondoka, mamlaka zingine zinaendelea kufanya kazi. Lakini sasa hivi mambo yako tofauti, kwamba polisi wamekuwa wakikamata mizigo, wanauliza value ya mzigo na mambo mengine kama haya ambayo yamesababisha mizigo mingi imekwama. Mara nyingine wanazuia mizigo kwa sababu tu wameona kwamba kwenye maeneo ya biashara rushwa zinatoka kwa ulaini. Kwa hiyo tumekuja kuongea na viongozi wa polisi ili kwa pamoja polisi na mamlaka zingine kila mmoja itimize wajibu wake. Hususani mfano ni kwamba polisi leo hawezi kutoka akaenda kuingia kwenye chumba cha daktari akamwandikia mgonjwa dawa. Ni vivyo hivyo polisi hawezi kutoka kuangalia usalama wa raia na uhalifu akaja kuingia kwenye mambo ya kodi. Wakifanya hivyo tayari unakuta misuguano sasa ndio inaanza. Na tunachokilalamikia wafanyabiashara wengi ni kwamba si kwamba anazuia polisi wasiangalie mizigo. Polisi anachotakiwa kuhakiki kwamba huu mzigo ni halali, una document. Akishaona document, swala la kwamba hii risiti ni halali ya mzigo au si halali ni ya TRA. Kwa hiyo tunaomba polisi waendelee kufanya kazi yao kwa kufuata mipaka yao na taratibu za jeshi la polisi, na TRA pia ifanye kazi kwa kufuata pia taratibu na zile mamlaka ambazo imepewa za kukusanya kodi. Kwa hiyo tunaomba kwa pamoja, kwa kushirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara pamoja na TRA, tutazungumza matatizo kwa pamoja tuweze kuyatatua ili biashara ziweze kufanyika kwa uhuru. Ni kwamba kwa mfano polisi au TRA inavyo block mzigo wa mfanyabiashara hapa Dar es Salaam, huu mzigo ndio ambao unatakiwa kwenda kuuzwa Moshi, unatakiwa kuuzwa Mbeya, unatakiwa kuuzwa Arusha, unatakiwa kuuzwa sehemu zingine ambazo TRA ni moja. Na huu mzigo kimsingi wanavyosema kwamba tumekwepa kodi, si kweli kabisa kwamba wafanyabiashara wamekwepa kodi, kwa sababu huu mzigo ulioingia kwa njia halali ya bandari una kodi kubwa sana, na hii kodi ambayo inatafutwa kwenye risiti ni ile kodi ya ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sisi na TRA na wafanyabiashara tuendelee kukaa pamoja, tuangalie hizi changamoto ili tuweze kuzitatua na hatimaye kwa pamoja tuweze kuipatia serikali kile kilicho cha kwake, lakini mfanyabiashara asipate bugza, asione kero kufanya biashara kwa sababu ya usumbufu. Kwa sababu ukipita saa hizi unakuta polisi wanakamata, TRA wanakamata, ukija huku mgambo wanakamata, usumbufu ulioko kwenye soko na mahali pengine na pengine. Kwa hiyo tunaomba serikali ni moja, lakini ina mamlaka mbalimbali. Kila mamlaka isimame kwenye upande wake na amani itatamalaki. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatutaka tufanye biashara ili wafanye biashara, biashara zikue, ili ajira ziweze kuongezeka. Sasa biashara hazitaweza kuongezeka kama changamoto zinaendelea kuwa kubwa namna hii. Kwa hiyo tunaomba mamlaka za serikali zifungue, ziachie biashara zifanyike kwa huru. Pale ambapo wanaona kabisa kwamba TRA au serikali kuna mahali ambapo haijapata kodi yake kiusahihi, waje tukae tuangalie namna nzuri ya kuziweka zile kodi, serikali ichukue kodi na wafanyabiashara waendelee kufanya kodi, waendelee kufanya biashara kwa uhuru na kwa amani. Na angalieni kwa mfano mwanzo zile kodi za road license zilivyokuwa zinatozwa wakati ule, zilikuwa zinaleta usumbufu, watu wengi walikuwa hawalipi, lakini sasa hivi kila mtu anailipa bila usumbufu. Na vivyo hivyo tunaitaka mamlaka mapato kwa kupitia wasomi na wataalamu ilionao ilete mifumo ambayo inaendana na majira na nyakati tulizo nazo, watu walipe kodi bila usumbufu. Ndicho tunachokipigania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.